Ndani ya kata yetu ya Ibindi. CCM oyee! Kwa sababu mimi mwenyewe sitaweza, lakini tukishirikiana sisi sote, tukikaa kwenye mjoro wetu hapa, tutapanga maendeleo yetu, tunajua tunafanya nini, tunakwenda wapi, tunarudi wapi. Kwa miaka 5 nina uhakika tutajenga shule ya sekondari ya Ibindi. Hapo vipi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninajua Wanaibindi mnapenda maendeleo, mnapenda sana maendeleo. Niaminini mimi niwe mbunge wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmenisikia mara nyingi nikiongea Dodoma na ni Dodoma bungeni kuhusu kero mbalimbali, na mimi nitakuja hapa, mtaniagiza, mtanielekeza, nenda bungeni kazungumze hili, usilichukue la kwako, chukua la kwetu. Hapo vipi? Si ndio jamani? Wako mimi si ndio mjeuri wenu, mimi si ndio mjakazi wenu? Sasa mimi sitakuwa sina lolote, mwenye maneno ni nyie. Mimi mnanituma leo kaseme hili, leo kaseme hili, lakini naomba niwapongeze vijana wangu walikuja wakasema, ANNA Lupembe, Rais Magufuli analeta maji, Rais Magufuli anajenga shule, Rais Magufuli analeta mambo mengi, analeta umeme, lakini wewe ANNA Lupembe, tukikuchagua utuanzishie vikundi ili sasa pesa yako itumike. CCM oye! Nafikiri nilianza nilipokuja hapa nikiwa mbunge wa viti maalum. CCM oye! Niliwakuta vijana wangu kama 50 vya bodaboda. Uongo kweli? Mlinipokea kwa kishindo, na mimi nikawauliza vijana wangu, kweli mnaendesha bodaboda? Je, mna ujasiriamali wowote au mmeungana? Wakasema hapana, tujaungana. Je, mmeenda kwa mtendaji? Wakasema hapana, kwa sababu sera yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kuwahudumia vijana wapate 4% kupitia halmashauri yao, 4% kupitia wakina mama wapate haki yao kupitia halmashauri yao, 2% kwa ajili ya walemavu. Wale vijana waliposema kuwa hawana kikundi wala hawana usajili, mimi nikasema kama mbunge wa viti maalum, nikatoa hela ya usajili 120,000 nikawapa ili waweze kusajiliwa, ili waweze kuja kupata mkopo, ili uwe mfano kwa vijana wengine. CCM oye! Uongo kweli? CCM oye! Sasa wamenikumbusha hilo, nitalifanya kwa sababu nina uzoefu nalo. Mimi mwenyewe ninajua umuhimu wa kuhakikisha vijana wawe na kazi mbalimbali na akina mama wawe na mifuko mbalimbali ili tuweze kuboresha maisha yetu. CCM oyee! Ninajua mama nikimwanzishia kikoba cha shilingi 100 100, uongo, atafika mbali. Wakina mama oye! Wakiungana vikundi 30 30, wakaanza kwa mitaji ya shilingi 100 100, na mimi mbunge wao wa jimbo nikiongeza hapo, je, inakwenda haiendi? Wakina mama oye! Haya vijana wangu niki